Mwenye laini ya simu akatwe shilingi 2,000 kwa mwezi. Mbunge wa Gairo kupitia CCM Ahmedy Shabiby ameishauri serikali kukata shilingi 2,000 kila mwezi kwenye laini za simu kwa watu wa kawaida, na wabunge, wafanyabiashara na wafanyakazi wakatwe shilingi 10,000 ili fedha hizo ziwe chanzo cha mapato kwa bima ya afya kwa watu wote.
Kama sisi wenyewe Watanzania hatutojionea huruma, hili swala la bima litazidi kuumiza wananchi wetu wa vijijini, kwa sababu ukiangalia katika mipango ni kutaka kuchangisha wananchi. Utasikia wananchi anatakiwa atoe bima 300,000, utasikia wananchi wanatakiwa atoe bima 60,000, ukienda mavyoni wanatakiwa atoe labda 51,000 kwa mwanachuo. Lakini namna ya kupata hizi pesa inakuwa ni ngumu, kwa sababu kama CHF ilianza na shilingi 10,000, wananchi wa vijijini walishindwa kuchanga. CHF ilikuja 30,000, wananchi wa vijijini walishindwa kuchanga. Je, hicho kitakachokuja cha bima ya wote kitakuwa kiasi gani? Ukimwekea mwananchi leo, hata mwekee tena ameshindwa kuchanga 30,000, labda uje kwa mfano umletee umwekee 60,000, ataimudu? Hicho kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo tutakuwa tunapiga propaganda ambazo hazina msingi. Leo hii ikiangalia wanufaika wa bima katika Watanzania 100 ni watu 8 tu ambao wanalipa bima. Sasa ukichukulia hii, hatuna chanzo maalum cha kupata pesa ambayo inaweza ikasaidia wananchi wa vijijini na watu maskini pamoja na wananchi wa mijini. Hata mijini wako maskini wengi tu, tena zaidi hata wa vijijini. Kwa ni lazima hili swala, ndio maana nimeona Mheshimiwa Spika tulizungumzie bila uoga. Najua kuna mawazo mengine tutatoa hapa kwenye mtandao watatukana, lakini acha watukane, maanake kuna watu wengine duniani hawapo, mbinguni nao hawajafika, wanaelea tu katikati. Sasa huwezi kuogopa kutoa mchango kwa sababu mtu atakomenti vibaya. Atakaye comment vibaya acha comment vibaya. Lakini kwenye hii bima ya afya, ushauri nayotoa mimi, tupende tusipende, lazima tuingize chanzo cha muhimu ambacho tutakipata kwa urahisi. Leo hii nchi yetu watumiaji wa simu, laini za simu ziko milioni 72. Kwenye milioni 72, hata ukiweka shilingi 2,000 2,000 kwenye kila laini moja ikati kwa mwezi, ambaye kwa mwaka kwenye ile line inakuwa ni 24,000, tutapata trilioni 1 na milioni 720. Hiyo tu ukate shilingi 2,000 ambaye kwa mwaka mzima utakata 24,000, tutapata trilioni 1 na milioni 720 na bilioni 720. Kwa hiyo hapo kwanza tayari tutakuwa na chanzo cha uhakika. Tukiangalia kwa wale watumiaji wa simu wakubwa kama sisi wabunge, wafanyabiashara, wafanyakazi, wao wataalamu wa simu wanafahamu, wataelewa, wanaweza kaongeza hata shilingi 10,000 kwa mwezi au hata 15,000 kwa mwezi. Kwa hiyo ukichukua hivi vyanzo vyote unaweza ukapata trilioni 2. Kwa hiyo tayari unakuwa na chanzo cha kudumu cha kila mwaka kwa ajili ya hii bima ya afya. Kwa hiyo wananchi wetu wa vijijini wasiwekewe limit ya matibabu.
Naam, hivi ndivyo mbunge wa Gairo kupitia CCM Ahmedy Shabiby amezungumza kuhusu swala hilo, yaani kila mwenye laini ya simu akatwe shilingi 2,000 kila mwezi. Maoni yako ni yapi? Itakuwa njema sana nikiyaona kwenye upande wa comment hapo. Mimi naitwa Comic Cliff, msema chochote.